E bwana, mara baada ya mnyama Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3 ambayo amepata ushindi mzuri na mnono kutokea Swaziland ambako amemgaragaza Nsingizini kwa mabao 3. Leo tutazungumza na King Lodi Mavugo kuhusiana na ushindi ambao wana Msimbazi, wana Lunyasi wameupata siku ya jana. Sasa na tambo ambazo alikuwa nazo amejitamba sana na akajitapa kwamba ataibuka na ushindi. Ni kweli vile kama aliotea na amepatia, amelamba dume. Sasa nataka nizungumze baada ya ushindi, anazungumzaje? Bwana, mambo ni aje?
Hapo poa?
Dharau hizo.
Fresh.
Dharau hizo.
Hamna.
Naona kicheko cha dharau hizo.
Hakuna.
Bwana, msemaji ana raha sana na msemaji yuko vizuri sana. Ni Hekima Online TV, tumerudi tena kuzungumza kwa mara nyingine na msemaji wa timu ya Simba hususan mkoa wa Ruvuma, na atatuambia siri ya ushindi ni nini
Tulikuwa tunangoja soka la kisasa. Soka la kisasa.
kisasa.
So lile soka la kwenda msibani. Kwa sababu kuna watu wameenda kucheza mpira, wameenda na toyo, wameenda na bajaji, wameenda na Costa, wanaenda msibani. Yaani swala ndiko hii. Kwa hiyo sisi ndio Simba. Kwa hiyo ushindi wa jana wa goli 3, ule ushindi ambao mimi kama msemaji nilishatabiri na nilizungumza kwamba tunakwenda kushinda ugenini goli 5. Ile inaonyesha ubora wa klabu ya Simba na ile inaonyesha, inathibitisha wazi ndio klabu pekee East Africa Mashariki na Kati, klabu yenye hadhi ya kucheza klabu bingwa. Mechi ya jana Simba na Nsingizini kule ugenini, yale ni mazoezi, sisi tunapasha. Sisi mechi zetu rasmi robo finali, nusu finali, finali. Yaani kuna robo finali, nusu finali, finali. Kuna mnyama alafu kuna wale wazee wa kufiwa.
Ndio.
Walienda msibani, wameenda Costa.
Kwa mfumo ambao waliingia nao kipindi cha kwanza na tofauti na kipindi cha pili. Alivyorudi kipindi cha pili akawa ameshawasoma na kuweza kugundua madhaifu gani ambayo wageni wenyeji wao wanayo. Walivyorudi kipindi cha pili nikaona tayari nguvu ya Kibdi, na Kibdi amekaa muda mrefu hajacheza. Jana amekuja ameanza kukiwasha au anafanya mambo. Unamzungumziaje kocha na ameanza kivo?
Huyu mwalimu mwenye hereni ya dhahabu ana akili. Akili ndio ile. Sima, jana umemwona Elia Mpanzu.
Ndio.
Sasa yule ana jina jipya. Yule anaitwa Catalyst.
Ndio.
Catalyst of Mpanzu. Yaani unaongea Kiingereza, Catalyst of Mpanzu.
Kwa upande wa baadhi ya watu wanasema kwamba Kibdi ni mtu mzuri sana akiwa ugenini kama vile ambavyo kuna mashindano ya kimataifa, lakini nyumbani kama anazingua fulani hivi. Hili nalo unazungumzia na Kibdi jana kaupiga mwingi sana.
Wanaoongea maneno ni wale jamaa. Haya maneno wanaongea wale jamaa. Wale wazee wale waganga. Wazee. Yani goal offside left sema katikati. Mpanzu, Kibu Dennis, Charles Ahoua. Umemwona Soa alitoa assist ya goli ya video ya Ronaldo ile ya kisigino ile.
Cha
Yani mpira unarudi nyuma hivi afu goli. Kwa hiyo viwango vile pamoja na Kibu Dennis. Kibu Dennis sio daraja ligi kuu. Kibu Dennis ni wa kimataifa. Na ndio maana sasa hivi bara Afrika nzima, bara lote la Afrika hii, mchezaji mwenye goli 2 ni Kibu Dennis ambaye yuko Simba. Sio kule Utopolo, Simba. Yaani unaposema Tanzania sema mnyama.
Simba
Tanzania sema Simba ndio wa kimataifa.
na bara la Afrika au tunasema Afrika, anayemweza Eswatini ni Simba.
Sisi wale miaka yote.
Mnamtafuna.
Miaka yote. Na nikwambie tu kwa sasa hivi, kwa sasa Simba inavyoelekea, yani haionyeshi kwamba kufungwa. Yaani Afrika nzima, Afrika yote unaiona hii, klabu ya kwanza iliyoingia kwenye makundi ni Simba. Yaani sisi ndio wa kwanza kufuzu. Yaani hapa nakwambia mimi Simba tayari kwenye makundi. Tunangoja tunapangiwa na nani? Yaani tunangoja na nani?
Mnapangiwa na nani?
Kama wakikosea CAF watokee na wale jamaa.
Nani huyu?
Si Utopolo.
Utopolo. Utopolo kutoka South Africa au ni wapi?
Wako Jangwani wazee watapangia na wale jamaa. Tuwatafune vizuri. Kwa hiyo Simba nimekwambia kabisa, sioni kama Simba mwaka huu kama inaonyesha kidogo kwamba itafungwa.
Jana kama imeleta burudani kipindi cha pili, unatamani kama itaendelea vile kipindi cha pili, Simba unaiona wapi
Bwana, hii Simba hii kwa hali ile kuna timu kwa hali ile kipindi cha pili kuna watu watagoma kuja uwanjani.
ya kipindi cha pili? Ndio.
Yaani kuna timu itagoma kuja uwanjani. Watagoma, utasikia hapana. Kama ni Simba hatuingie uwanjani. Watagoma na hapa hivi. Yaani kuna timu itagoma kuja uwanjani. Niwaambie mashabiki wote wa Simba, Mkoa wa Ruvuma, wilaya Mbinga na wilaya zote, na kila aliyevaa jezi ya kusikani. Kila aliyevaa jezi ya kusikani.
Kosekana.
Diadora, Jayrutty, Betway, Safari, kuna mtu atakula hizi. Safari. Yaani atakuja tu mtu yeyote akiamuna hapa hivi. Atajipendekeza mtu atakula 10.
Tena.
Yaani 10. Na atakapopiga mtu 10, kuna watu hapo ndipo timu zitakapoanza mgomo kucheza klabu ya Simba.
Mzamiru anakutizama Mzamiru, unamwambia nini Mzamiru? Naona kidogo kule kama Wanyasa wamemnani hivi. Vipi upande wa pili?
Sasa wewe
Mzamiru mtani.
hawa jamaa kutobola? Hapa timu hamna. Timu hamna. Pale msiba.
So wao wanasema walikuwa wachovu sababu usafiri vile.
Pale timu hamna. Hamna timu pale.
Tambo za Mavugo na cheko la dharau.
Pale timu hamna. Haki ya Mungu.
Ule msemo wako unafanyaje? Wamefungwa mangapi? Ule msemo ule.
Kuna timu mpaka sasa hivi wanashikilia moyo. Mungu yupo baba yetu.
Ndio.
Moyo mweka moyo tembea upande mmoja ili mpaka uonese hivi, yani hali mbaya. Wamekufa Malawi.
Kimoja.
Sasa kama wale wavua dagaa, wale wanavua dagaa hawachezi mpira. Ile timu mpaka leo jina lake silijui. Timu hii mpaka leo jina halijulikani, halafu wamekufa.
Sikuliza. Ila wewe cheza naye anajulikana.
Bingwa Eswatini yule ndio Insingizini Football Club.
Oh. Unawaambia nini sasa? Nani wale wa kupanda basi?
Wale wazee wa Costa walienda msibani?
Mimi sijajua.
Wameenda msibani. Wale hajarudi bado.
Kwani hawajarudi? Bado wako huko?
Wewe umesha kuona wapi klabu inayocheza soka la kisasa yenye uwezo wa kushinda inapanda Costa, Toyo na boda boda wako mfululizo wanaenda msibani? Kwenye ligi kuu wana pointi hizi 4. Ligi ya Tanzania bara pointi hizi. Sisi Simba ni mabingwa wa ligi, klabu bingwa mwaka huu. Tunacheza fainali ya klabu bingwa hii. Sisi shida yetu tunacheza fainali.
Finali.
Halafu aka kaligi kuu ka nyumbani ka NBC aka kanafuata kenyewe.
Bana sawa, huyu ni msemaji wa timu ya Simba, anaisemea Simba mkoa wa Ruvuma, na hapa tumeweza kuzungumza naye. Nadhani mambo yatakuwa vizuri tu, tutamrejea tena mara ya marudiano na Eswatini ambaye yeye amemtandika magoli matatu nguo ya kwanza. Tunasubiri nguo ya pili, nini kinaendelea. Ni Mavugo, msemaji wa timu ya Simba, Hekima Online TV. Chao.